Kuna baadhi ya wajawazito wanapenda sana kula mchele katika kipindi chao cha ujauzito. Unakuta mama mjamzito anakula mchele mpaka anamaliza kilo 5 au anaweza kamaliza kwa siku kilo 6 au hata kilo 3 za mchele. Anatafuna tu mchele bila kuupika wala kuuosha wala kuuandaa ipasavyo. Je, mchele una madhara kwa mama mjamzito? Karibu kwenye somo tujifunze pamoja kuhusiana na madhara ya mchele katika kipindi cha ujauzito. Kuhusiana na ulaji wa mchele kuna madhara makubwa sana ambayo mjamzito anaweza kayapata. Kuna utafiti mmoja ulifanyika kule Zanzibar, Pemba, walijaribu kuelezea kuhusiana na madhara ambayo mtu anaweza kayapata endapo anatumia mchele katika kipindi cha ujauzito. Na utafiti huu ulifanyika mwaka 2004 na ulihusisha wajawazito 2367 ambapo 897 wao walikuwa wanapenda kula mchele ambao tunaita ni rhizophagia. Lakini kuna wengine wao ambao walikuwa wanapenda kula udongo ambao inaitwa geophagia. Wengi wao walikuwa wanapenda sana kula mchele. Hasa madhara mojawapo ambayo unaweza kupata kwa kula mchele katika kipindi cha ujauzito, madhara namba 1 ni kupata kichefuchefu zaidi na kutapika. Katika utafiti huu ilionyesha kwamba watu ambao wanatumia mchele zaidi katika kipindi cha ujauzito, wao hali ya kupata kichefuchefu inawezekana ile miezi mitatu ya mwanzo au miezi mitatu ya katikati ilizidi zaidi au kutapika ilizidi zaidi ukilinganisha na kina mama ambao walikuwa hawali mchele. Maumivu ya tumbo. Madhara mengine ni maumivu ya tumbo katika kipindi cha ujauzito. Wakina mama ambao walikuwa wanatumia mchele au wanakula vyakula ambavyo havimeng'enywi au tunaita pika, walikuwa wanapata maumivu ya tumbo au tunasema abdominal discomfort zaidi ukilinganisha na kina mama ambao walikuwa hawatumii mchele katika kipindi cha ujauzito. Lakini pia kuwa na choo kigumu. Mjamzito ambaye anatumia mchele anaweza kawa na choo kigumu mara kwa mara. Lakini pia utafunaji wa mchele mara kwa mara huwa unaharibu meno. Unaweza kukuta meno yako yanapasuka na yanaharibika kwa sababu ya utumiaji wa mchele. Dhara mojawapo ambayo ni kubwa zaidi la matumizi ya mchele ni kupata maambukizi ya vijidudu au tunaita kwamba sumu au toxin kutoka kwenye yale mazingira. Kwa sababu watu wanaokula mchele, ule mchele unakuwa hujachemshwa. Wakati mwingine ule mchele unaweza kuwa uliwekewa dawa au ulipuliziwa sumu fulani wakati unavunwa. Hizo sumu unapokula wewe kama mama mjamzito zina uwezo wa kupitia kondo la nyuma kwenda kwa mtoto na kuleta athari. Lakini kikubwa zaidi ni wadudu. Kwa mfano kuna wadudu ambao unaweza kupata, mfano kama Listeria monocytogenes, ni bakteria ambayo ni mbaya sana ambaye anaweza kapita kutoka kwenye mfumo wako wa chakula akapita kwenye kondo la nyuma na mwisho wa siku akaingia kwa mtoto na akaleta changamoto kubwa sana katika kipindi chako cha ujauzito, hususan kwa mtoto aliyeko tumboni. Kwa hiyo matumizi ya vyakula ambavyo havipikwi au vyakula ambavyo havimeng'enywi, ambavyo havina manufaa yoyote, huwa vinaweza vikaongezea sumu. Kwa mfano kuna lead ambazo ni mbaya sana kwenye afya ya mama mjamzito, lakini pia kwenye afya ya mtoto. Pia vile vile inaweza ikapelekea unapokula vyakula ambavyo havimeng'enywi, unaweza kuwa na upungufu wa damu pia kwa sababu ya matumizi ya vyakula, kwa mfano kama mchele ambao unapelekea choo kuwa kigumu, na choo kikiwa kigumu mwisho wa siku utakuwa na tumbo lako linajaa gesi mara kwa mara na utajifili uncomfortable na maumivu ya tumbo mara kwa mara. Visababishi gani vinapelekea mjamzito kutumia mchele au vyakula ambavyo havimeng'enyi ambayo kitaalamu tunaita ni pika, ambapo hapa leo nazungumzia kuhusiana na mchele ambao tunasema kwamba ni rhizophagia, ambapo kwa mjamzito ambaye anatumia mchele kuna vitu ambavyo huwa vinapelekea, sio kwamba anapenda, lakini kuna baadhi yao ambao wanakuwa wanapenda kutumia. Sababu ya kwanza ambayo inapelekea matumizi ya mchele zaidi au kutafuna mchele zaidi katika kipindi cha ujauzito, jambo la kwanza kabisa ni upungufu wa madini chuma. Mtu anapokuwa na upungufu wa madini chuma au iron katika kipindi cha ujauzito, huwa inapelekea mtu huyu aweze kuona kwamba anapata harufu ya udongo na anahisi kwamba udongo unaweza ukareplace ile amount ya chuma ambayo haipo mwilini. Kwa hivyo anakuwa anatumia sana mchele, anapenda kula udongo, anapenda kula mchanga, anaweza kawa udongo ule mfinyanzi, anaweza kawa anatafuna mihogo ambayo haijapikwa, anaweza kawa anatafuna viazi ambavyo havijapikwa, ambayo tunasema kwamba hii kiujumla wake inaitwa amylophagia, ambayo ndani yake kuna michele pia ambayo ni rhizophagia. Lakini pia upungufu wa damu. Upungufu wa damu huwa unahusishwa na madini chuma, na imeonyesha kwamba katika utafiti huu ambao ulifanyika pale Zanzibar ambapo ni Pemba, imeonyesha kwamba mtu anapopungua 1 gram per deciliter basi huwa anaongeza asilimia 31.5 ya kuwa na kutaka kutumia mchele katika kipindi chake cha ujauzito au kutumia vyakula ambavyo havimeng'enywi katika mwili wake. Lakini pia kuwa na minyoo. Unajua kwamba kwenye nchi zetu kama Tanzania ni nchi ambazo ni sub-Saharan country ambako ni pia ni tropical, kwa hiyo kuna minyoo ambayo inaweza kupunguza wingi wa damu. Kuna minyoo ambayo nazungumzia hapa, kwa mfano kuna mnyoo unaitwa Ancylostoma duodenale, lakini pia kuna minyoo mingine inaitwa Necator americanus. Ni minyoo ambayo inaweza kupunguza wingi wa damu hususan kwa mama mjamzito. Ndio maana ni vema sana kuweza kupewa dawa za minyoo katika kipindi chako cha ujauzito. Lakini pia hali ya kichefuchefu katika kipindi cha ujauzito huweza kupelekea mjamzito kuongeza uwezekano wa kuanza kutumia baadhi ya vyakula ambavyo havimeng'enywi, kwa mfano kama hiyo michele, kutumia mihogo, kula udongo, kula barafu mara kwa mara. Lakini pia mama mjamzito kwa mfano kuna mazoea, kuna wale ambao wamekuwa na mazoea mpaka mwisho wa siku wamepata uraibu wa kula udongo katika kipindi chao cha ujauzito. Kuna magonjwa kwa mfano kama malaria kama umewahi yapata, au pia unatokwa damu, uliwahi tokwa damu nyingi au ulikuwa unapoteza damu nyingi kabla hujapata ujauzito, ambayo tunaita ni menorrhagia, mwisho wa siku ukawa na upungufu wa damu, au ukawa na maambukizi ya magonjwa kwa mfano kama malaria ambao wadudu wanaweza kupunguza damu katika mwili wako, ukawa na upungufu wa damu. Hii hali inaweza kupelekea ukawa na upungufu wa madini chuma au upungufu wa damu, na mwisho wa siku ukahitaji au ukawa unapenda sana kuweza kutumia mchele au vyakula ambavyo havimeng'enywi, ambao 20% ya wajawazito huwa wanapata changamoto hii katika kipindi cha ujauzito. Inawezekana miezi mitatu ya mwanzo, miezi mitatu ya katikati, miezi mitatu ya mwishoni, sana sana miezi mitatu ya mwishoni, kwa sababu wengi wao katika utafiti huu imeonyesha kwamba jinsi umri wa mimba unavyoongezeka ndipo uhitaji wa matumizi ya vyakula ambavyo havimeng'enywi unaongezeka. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna uhusiano mkubwa kati ya umri wa mimba lakini pia na matumizi ya mchele katika kipindi cha ujauzito. Lakini pia kitu kingine ni madini. Kwa mfano madini kama ya zinki, upungufu wa madini haya wao unaweza kupelekea changamoto hii kwa mjamzito, na mwisho wa siku anakuwa na uhitaji wa kuweza kutumia baadhi ya vyakula ambavyo havina mmeng'enyo. Sasa kama unataka kujifunza zaidi kuhusiana na pika maana yake nini, ilitokana na neno gani, lakini pia madhara yake ni yapi, vitu gani vinapelekea watu gani wanapata, ukiachana na mjamzito, unaweza uka click suggestion hapo pembeni na ukaipata video hiyo ukasikiliza kuhusiana na pika. Imegawanyika katika makundi makubwa matatu. Kwanza kabisa, kundi la kwanza inaitwa geophagia. Geophagia maana yake ni mtu ambaye anapenda kula udongo au mchanga. Lakini pia kundi la pili linaitwa amylophagia, ambayo amylophagia ni kwamba mtu anapenda kula starch au vyakula ambavyo vya carbohydrate ambayo haijameng'enywa au haijapikwa. Kwa mfano kama mchele, unakuta mtu anapenda kula mihogo ambayo ya kutafuna, mihogo ambayo haikuchemshwa haijapikwa. Lakini unakuta mtu mwingine anatafuna sana viazi vitamu katika kipindi chake cha ujauzito, au kuna baadhi wengine wanakuwa na shida za akili na wanatafuna hivyo, wanakuwa wanapenda. Aina ya tatu inaitwa pagophagia. Pagophagia maana yake ni mtu anayependa kula barafu, anapenda kula ice au tunasema kama barafu au vitu vya baridi sana katika kipindi cha ujauzito. Na hii huwa inawakuta 20% ya wajawazito. Yaani tukichukua wajawazito 100, unakuta wajawazito 20 wanapenda kula vyakula ambavyo havimeng'enywi. Leo hii nazungumzia kuhusiana na ulaji wa mchele, yani ulaji wa mchele ambao haujapikwa, au kwa namna nyingine au kwa lugha nyingine inaitwa uncooked rice. Maana yake mtu anapenda kula mchele au kutafuna mchele. Sasa anaweza kupata madhara gani? Kitaalamu aina hii ya ulaji wa mchele katika kipindi cha ujauzito au ulaji wa mchele inaitwa rhizophagia. Rhizophagia maana yake mtu anapenda sana kula mchele. Ni aina mojawapo ambayo inatokana kwenye ile kundi la pili ambalo linaitwa amylophagia, ambapo sasa hapa mtu anakuwa anapenda sana kula mchele, ndio inaitwa rhizophagia. Kuna video ambayo nilizungumzia kuhusiana na pika, unaweza uka click suggestion kwenye kona upande wa kulia wa video hii na ukaisikiliza ukaelewa kuhusiana na pika maana yake nini. Leo hii nimezungumzia kuhusiana na ulaji wa mchele zaidi kwa kina mama wajawazito. Nitakuja kuzungumzia masomo mengine kuhusiana na barafu, lakini pia kuhusiana na udongo nishazungumzia.